Kwa mateso tena kwa jasho, ila yana mwisho haya mateso. Huruma yangu Mahuna, huruma yangu, huruma ndo iliyoniponza. Mungu yupo nasi kesho.
Wewe kicha wewe.
Yeah.
Mbona sikuelewi?
Samani, samani, samani.
Unatembea kama mwenda wazimu barabarani.
Ase, na mawazo makubwa ndugu yangu.
Wewe una ujinga gani wewe?
Samani, samani mzee wangu, samani.
Wewe si Mahuna?
Mzee Sauli. Ni wewe rafiki yangu?
Pole sana ndugu yangu. Mimi napiga honi naona kama kichana katiza barabarani hana akili kichwani. Kumbe ni wewe.
Ni mimi rafiki yangu.
Kimekusibu kitu gani ndugu?
Maisha. Maisha ndio yamefanya niwe katika hii hali ndugu yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia huu usafiri ni wa kwako?
Pole sana ndugu yangu. Wewe si Mahuna wewe?
Ndio mimi Mahuna.
Uko wapi siku hizi ndugu yangu?
Niko katika hichi kijiji, maisha yameshanipiga ndugu yangu, sina hili wala lile bosi wangu.
Sikiliza. Njoo tuzungumze kidogo. Simama hapa pembeni. Mimi napiga honi naona kama kichaa, kumbe ni ndugu yangu wa siku nyingi.
Ni sawa rafiki, nilikuwa katika mawazo makubwa sana. Ndo kwanza jana nilikuwa katika migogoro na mke wangu. Sasa nimeenda kupambana huko kwenye biashara zetu huko za mikaa. Hela sijapewa, sasa nitamwambia nini mke wangu?
Pole sana.
Asante.
Ndo wewe uko hivi
rafiki yangu? Ndo mimi. Kwani sasa hivi unajishirikisha na biashara gani?
Mimi nauza madini. Lakini pia najishirikisha na biashara za madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya?
Ndiyo, ndizo biashara zangu. Sasa hivi nimejaliwa na miliki mali nyingi sana. Na miliki magari, na miliki majumba. Yaani nachanganyikiwa kukuona wewe ndo uko hivi. Wewe ndo Mahuna niliyekufahamu.
Ndo mimi rafiki yangu. Sasa rafiki yangu, kwa nini na mimi usiniunganishe hiyo kazi na mimi nikabadilisha maisha yangu? Kwa sababu sielewi niende wapi nianzie wapi rafiki yangu.
Nachanganyikiwa kukuona kwamba wewe ndo uko hivi niliyekufahamu siku nyingi. Sikiliza. Mimi nitakusaidia.
Ndio.
Nataka nikusaidie kitu kimoja. Kesho kutwa anaomba unitafute pale Barcelona Bar. Kuna bar moja iko pale mjini kwenye kona, imeandikwa Barcelona Bar. Naomba saa 11 tukutane pale. Nataka tupange mikakati mizuri. Nataka nikutengenezee maisha mazuri. Huwezi kuishi kama mwehu hivi barabarani wewe.
Kabisa.
Tahidi tukutane Barcelona Bar saa 11 jioni kesho kutwa.
Barcelona hapa
nitakusaidia. Naomba nikutambulishe. Huyu ndo bodyguard wangu.
Maana ya bodyguard yani
huyu ndo mlinzi wangu popote napotembea. Anachunga usalama wa maisha yangu mimi. Nafikiri tumemaliza. Usimwogope. Tumemaliza, tutakutana hiyo saa 11.
Asante.
Naomba tukuache.
Asante.
Kuna mfanyabiashara mmoja tumefanya mawasiliano sasa hivi amenisubiri mahali fulani. Tutaonana.
Asante.
Nakula kwa mateso tena kwa jasho, ila yana mwisho haya mateso. Tenda wema nenda zako, usingoje shukrani.
Wangu.
Mume wangu huyo.
Unafanyaje?
Karibu.
Unafanya vishughuli gani?
Nilikuwa naosha sufuria hapo na nilikuwa kumwaga maji.
Humu mama kuna zawadi zako zote. Na hiki kimkoba nimekununulia kwenda mjini.
Hebu kwanza niweke hapa. Mume wangu. Mbona kama vile Umependeza sana ulivyotoka na ulivyorudi ni tofauti, umebadilika kuanzia mavazi. Eh? Zawadi hizi naona ni za gharama. Umepata wapi pesa?
Mke wangu, nilikwambia lazima nipambane na nazidi kupambana. Yaani unakwambia hivi, Mungu huyu huyu aliyokupa malaria ndo siku zote anakupa uzima. Kwa hiyo Mungu anashusha neema taratibu.
Kwa hiyo umezunguka zunguka ukakutana na Neema, ndo ukapata hivi vitu, ukapata na zawadi zangu. Eh?
Tutajua mbele ya safari mke wangu, sijali. Twende ukague hizo zawadi kwanza. Twende. Tuingie ndani. Ukague zawadi zako bwana wewe. Mzee wangu.
Na
Hii pombe mbona ni kali sana?
hii pombe ya kawaida sana, ina ukali gani? Hii kawaida sana.
Unajua mimi sikuzoea kabisa. Unajua kule kijijini tulishazoea mtu tukialikwa kwenye sherehe hizi za vijijini, tunatumia zile pombe za kienyeji. Lakini pombe kama haina madhara kweli.
Sasa kijijini zile ni juice tu, vijijini wanakunywa mpaka mitobe kwenye masherehe. Hizi ndio pombe tunatumia watu wazima. Hii sio kali, tamu sana hii. Na bado hii kwa afya yako nzuri sana, inajenga mwili. Tangu siku ile nilikuhitaji maeneo kama haya hapa.
Ndio.
Nilihitaji tuwe na mazungumzo nyeti kati ya mimi na wewe, lakini mazungumzo ambayo yana manufaa. Unajua siku ile nakukuta kule mitaani na gari, nilishtuka sana kukuona huko katika maisha kama yale pale. Ni kitu ambacho kiliniumiza moyo wangu sana. Unajua Bwana Mahuna, wewe tumetoka mbali.
Ni sawa.
Nilikukuta kama kichaa barabarani aliyepoteza bodyguard wangu. Tulivyofika mbele aliniuliza, kweli yule mnafahamiana? Nikamwambia na yule ni jamaa yangu wa siku nyingi sana tunafahamiana. Aliniuliza mambo mengi sana kuhusu wewe, nikamwambia yule ni mtu mzima, ni maisha tu. Unajua maisha ni zaidi ya wenda wazimu.
Ndio.
Maisha ni uchizi kama una maisha magumu, lakini kama una maisha mazuri, kuna vitu nitakuelekeza hapa, utaishi maisha mazuri sana. Mimi nafanya biashara haramu.
Ndio. Lakini hakuniambia kwamba ni biashara gani.
Nakumbuka sana pale wakati tunakutana ilikuwa mapema mno na bado ilikuwa njiani. Kwa jambo la kiutu uzima kama hili hapa tusingezungumza barabarani, hata wapitaji wangeona sisi ni wajinga kupitiliza. Ndio maana nikakuhitaji tukutane maeneo kama haya hapa, ili tuweze kujadili vizuri kwa undani zaidi, nikupe mifumo ya maisha, kwa sababu pesa kuna namna ya kuzitafuta. Wewe unakutana watu wana magari ya kifahari tu, unafikiria yamepatikana vipi? Ni mifumo kama hii na michakato. Ndio maana nikakwambia tukutane. Mimi nafanya biashara za aina tatu. Mimi nauza meno ya tembo.
Meno ya tembo.
Naam, lakini mimi ni mfanyabiashara wa madawa ya kulevya. Nauza ndani na nje za nchi. Na si hivyo tu, mimi nauza ngozi za watoto wadogo. Bwana Mahuna, hapa ndo nakupa mfumo mzima na njia za kupata pesa. Lakini naomba uwe makini kitu kimoja. Wanawake ni viumbe ambao sio wazuri sana kwenye hii dunia.
Ni kweli kabisa.
Mimi mwenyewe nimekaa na mke wangu miaka 16 nafanya hii biashara, hajui.
Hajui chochote.
Na mpaka nitakufa hatajua. Na wewe unatakiwa uwe makini katika hili swala tunalozungumza hapa. Hakika mke wako asijue.
Lakini mke wangu namwamini kiasi kikubwa sana.
Unamwamini mke wako?
Sana sana. Yaani tumetoka naye mbali sana. Tumetoka naye mbali sana.
Sikiliza nikwambie. Tunafanya biashara kama watu wazima. Mimi mwenyewe ninajua una mwanamke, lakini nakuhakikishia achana na mambo ya wanawake. Kama mke wako unamwamini, mbona sijamuita mkaja wote hapa? Mbona nimekuita wewe? Sikiliza, mimi ninaondoka kwenye shughuli zangu zingine.
Utanitafuta, tutaongea zaidi kuhusu hili. Lakini nakuhakikishia, achana na mambo ya wanawake, yatakugharimu.
Asante. Asante. Lakini mzee, chupa yako hii.
Hii utatumia. Hii utakunywa, siwezi kuondoka na machupa. Basi mchana mwema.
Sawa sawa mzee.
Haya.
Ndio hivyo, fanya mpango uwe na maisha yako, utakuja kunikumbuka.
Shogangu, ila kweli maneno yako yameniingia.
Umeona eh?
Mi nitajaribu.
So utajaribu, we fanya hivyo.
Nitafanya.
Okay, sawa, haina shida.
Nitafanya shogangu.
Asante kunielewa.
Ila wewe
Hayo ndo maneno shoga yangu. Yaani wewe una akili kweli. Utakujaga unikumbuke.
basi saa shogangu, mimi nashukuru kwa ushauri, nitaufanyia kazi. Basi nikutoe nifanye mambo.
Haina shida, nimesahau na kimkoba changu. Haina shida.
Ni kuhusu wadogo zangu wale. Naomba basi uwapatie mitaji nao wafanye biashara, maanake wapo wapo tu wanazurura mtaani.
Lakini mke wangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mwanzo ulidai kwamba tuwajengee nyumba, tena nyumba isiyo ya kawaida. Vyote nimetimiza, nyumba tumejenga. Sasa haya mengine yanatokea wapi?
Ni sawa, nyumba tumejenga. Sasa kama nyumba tumejenga, kwa hiyo watakuwa wanashinda tu mle ndani wanaiangalia ile nyumba. Mimi nimeomba mtaji, uwasaidie wapate mitaji wale, wawe na biashara zao wajishughulishe, waachane na hizi habari za kuja kila saa, shemeji, tunaomba hichi, tunaomba kile. Wawe na pesa zao wenyewe wajisaidie. Hicho tu, hiyo ndio shida yangu kubwa.
Ni sawa, lakini huku naenda nje na makubaliano yetu. Unakumbuka tulikubaliana kwamba mara baada ya kuwajengea wazazi wenu itabaki hatua ya mimi kujengea ndugu zangu, baba na mama.
Yaani hapo hata sijui hujielewi kitu gani. Sasa kuna shida gani kwani ukiwapa pesa kidogo tu wale ukawapa? Au kwa sababu ni ndugu zangu mimi sio ndugu zako? Shida yako ni hiyo, kitu kidogo tu utazunguka wewe unakuwa mbishi kwa nini?
Sikiliza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Swala la kuhusu kuwapa wadogo zako wote mitaji, pesa zetu zina mipango mingi. Kumbuka tayari tumeagiza magari za kwenda sehemu mbalimbali, gari za biashara, na pesa tayari tumeshaziingiza.
Ni sawa. Kwa hiyo yani kwa maana hiyo unamaanisha hutaki, huwapi au sijaelewa maana yako.
Sina maana hiyo, lakini hii inatakiwa hiyo kwa baadaye tukijipanga sana mke wangu.
Ila
Lakini hivi haraka haraka ndo juzi tu tumemaliza ujenzi kule kwenu.
sikiliza bwana wewe, nisikilize. Wewe fanya tu unipe hiyo pesa niwapatie. Na kama hutaki ukumbuke kabisa nina mambo yako kibao nayafahamu. Mengi sana nayajua. Sasa ni heri ungefanya tu ukakamilisha ukawapatia hiyo pesa kabla mambo hayajavurugika. Mtavuruga sasa hivi. Oho.
Unataka kuniambia umeshafika huko kote?
Sio kama nimefika, maana naona kama hatuelewani. Kitu kidogo tu tunazunguka, kitu cha kumaliza tu hapo. Na sio kama pesa hauna, pesa unayo sana.
Anyway, usiwe na shaka, utawaita ndugu zako wote. Kwanza wao wenyewe watajua kwamba watataka kufanya biashara gani, tutalikamilisha hilo, haina shida.
Kwa hiyo unamaanisha umekubali?
Haina shida. Sio na shaka.
Haya ndio maneno.
Asante sana mume wangu. Ndio maana nakupenda.
Wewe ndo kila kitu kwangu.
Nashukuru sana.
Wewe ndiye uliyeshika uhai wangu, wewe ndiye umeshika maisha yangu. Lazima nitimize hayo ili maisha yetu yaendelee kusurvive vizuri.
Nashukuru sana. Sasa ngoja nikakuandalie chakula, nikuletee ule, uoge ukapumzike.
Haina shaka.
Si ndio?
Haina shaka.